Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa ambayo imekuwa ikitrend katika mitandao ya kijamii lakini kwa mashabiki wa mpira hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na klabu ya Simba kuweza kuhusishwa katika vilabu 12 ambao vinawania kufuzu kwenda kucheza katika kombe la dunia la vilabu, ambapo klabu ya Simba iko katika nafasi ya 7, ambapo uongozi wa klabu ya Simba umeweza kuipongeza klabu yao kwa mafanikio haya ambayo imeweza kuyafikia, lakini pia kwa hatua iliyofikia ya kutajwa kuingia katika orodha hii ya timu kubwa ambazo zinawania kufuzu katika hatua ya kucheza kombe la dunia. Sasa leo hii Rais wa FIFA ameweza kufunguka sababu kubwa za klabu ya Yanga kuweza kuachwa mara baada ya malalamiko makubwa ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, ambapo Infantino, rais wa klabu, rais wa FIFA, amefunguka na kudai kwamba katika kuchagua timu za kuweza kufuzu katika kucheza kombe la dunia wameweza kuangalia timu ambazo zimecheza mfululizo wa misimu minne, ambapo klabu ya Simba katika misimu minne imeweza kujihakikishia kupata pointi 45 ambazo zimeifanya iweze kuingia katika orodha hii, ambapo tunafahamu klabu ya Yanga haikuwahi kushiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa misimu minne iliyopita, ambapo tumeshuhudia kwa sasa ndio imeingia mwaka 2023. Baadhi ya mashabiki wameweza kulalamika na kudai kwamba Yanga pia ni miongoni mwa timu ambazo zimeweza kufanya vizuri, lakini hiyo ndio sababu kubwa ambayo Infantino ameweza kuitaja ya kwa sababu gani klabu ya Yanga imeshindwa kuweza kujumuishwa katika vilabu ambavyo vinafuzu vinavyohitaji kufuzu kwenda katika kucheza kombe la dunia mwaka 2025. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na ufafanuzi huu ambao ameweza kutoa rais wa klabu ya FIFA mara baada ya malalamiko pamoja na mambo mengine ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii hususan katika peji za Instagram, ambapo tumeshuhudia baadhi ya wasemaji wamekuwa wakirushiana maneno kuhusiana na vilabu vyao kuweza kufuzu katika hatua hizi. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.